Wasiwasi umewaingia wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi baada ya tishio la shambulizi la kigaidi. Hii ni baada ya usimamizi wa chuo hiki kukiri kwamba huenda wanafunzi wanne wamesajiliwa na kundi la Al-Shabaab.
I think two of them were in engineering, the other one education, and then information science, something like that. But we just hope that they will come back from wherever they have gone.
Uvumi wa shambulizi hilo umesababisha baadhi ya wanafunzi kuondoka chuoni. Hata hivyo, naibu chansela wa chuo hiki Profesa Richard Mibei ametoa wito kwa wanafunzi kuwa watulivu.
All security measures have been put in place to ensure that we will be safe at all times.
Wanafunzi vilevile wakitaka usalama uimarishwe.
The security situation within our school is worrying and wanting at the moment. Students are living in fear, and we want to caution any student wherever we are. We cannot play with our security. Let us take caution at all measures.
Imetulazimu tuongeze maofisa wengi katika sehemu hiyo ili tuone ya kwamba kusiwe na mwanya ambao mambo yanaweza kutokea pale ya uhalifu ama vitu kama hiyo.
Huku hofu ikitanda chuoni humo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta walikuwa wakifunzwa jinsi ya kukabili magaidi. Kampuni ya On The Mark Security ambayo ilitoa mafunzo hayo iliwatayarisha wanafunzi, wahadhiri na wafanyikazi wa chuo hicho. Wizara ya Elimu ilitoa mwongozo kwa vyuo vyote vikuu viwafunze wanafunzi na wafanyikazi wake kufuatia shambulizi la kigaidi la chuo kikuu cha Garissa mwezi wa 4 mwaka huu. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.